One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ni GKG Professional kwenye mic wa Gospel. Nyuma ya kamera ni kwa Director Saka anazidi kuwakilisha, bila kumsahau One Day from America. Na kama ni the first time kuzungukia kwenye screen zetu za One Day Yes TV Online, fika na subscribe, ku like na comment ili kuanza kupata huduma zetu. Huduma kama hizi unazipata One Day Yes TV Online tu, huwezi kuzipata sehemu nyingine. Taarifa kama hizi unazipata One Day Yes TV Online. Yeah, leo kwenye exclusive interview niko na bimdada Lilian Queen. Yeah, kwa wale ambao hatumtambui Lilian Queen, leo tutakwenda kumtambua ni mtu wa namna gani Lilian Queen. Inakuwaje bimdada Lilian?
Fresh kaka.
Mzima?
Barida.
Na umepoa?
Kawaida.
Kawaida.
Mungu kwanza.
Ya Mungu.
Kama kawa.
Ya Lilian Queen, naona huko tuko sehemu fulani kuna bonge la party fulani hivi. Ah, hivi Lilian Queen hapa kwenye party wewe ni nani labda?
Ya mimi sema nimekuja kama kiupande wa urafiki mtu kama vile.
Rafiki mtu.
Kama kawa.
Kama ila sio.
Ndio hivyo. Amna, ndio hivyo. Ushasikia kama kawa. Yaani hivyo amini tu pasipo kuona.
Niamini pasipokuwa.
Barida.
Unaletea misemo kwenye Biblia dadangu.
Shega, mambo mengine inabidi ujiongeze bro.
Ah, ndio Lilian Queen, wewe kama wewe unajisikiaje kwenye party ya rafiki yako ameolewa? Wewe kama unajisikiaje?
Ah, mimi sema najisikia really, ijapokuwa mimi waga sifagili masuala ya michiriko, yani basi tu imetokea from nowhere, inabidi tu nije, maana wazazi wako hapa hapana, mimi ikabidi wanikabe nije.
Ni kiasi gani unamheshimu rafiki yako hadi ukaja kwenye sherehe yake?
Ah, mimi namheshimu tu sana, maana ni mtu wangu wa karibu sana, mpaka niseme kiupande mwingine mimi naweza nikaonekana kama sutwa. Maana mimi nilikuwa namkazia issue nani rafiki yangu kwenye ule mtu.
Sio?
Nilikuwa napiga vocal yani hadi akakubali.
Yaani au sio? Unataka kutuambia shemeji yako ili ampate rafiki yako alipitia kwako au sio?
Kama kawa lazima apitie kwa Lilian Queen, si unajua moja mbili tatu. Barida.
Lilian Queen waga ushindi wa chochote.
Kama kawa kuna mkate mgumu mbele ya chai bro.
Kwa hiyo unataka kutuambia ni kiasi gani jamaa alikuwa lazy lazy nini au?
Amna, sema pale vocal aliingiza ila akawa amekataliwa, ndo akaona moja mbili tatu Lilian Queen wewe nakuamini na ule shosti wako niingizie hata dakika 2. Nikaingiza pale vocal nini wakaunganishana nikawaacha.
Au sio?
Walivyoongea huko mimi sijui. Mpaka sasa na yani tu nimeshangaa kuona yeye ndoa njema. Mpaka sasa hivi mimi sielewi. Na hivi nimekuja tu hapa from nowhere, waga sifagili masuala ya mchiriko moja mbili tatu.
Ya, watazamaji wanatamani kujua Lilian Queen ametoa zawadi ya namna gani kwa rafiki yake kipenzi.
Ya mimi niseme hapa tu nimetoa bukujelo.
Ukuje.
So bukujelo wewe unaofikiria wewe. Yaani bukujelo wangu hapa nilisafirisha kutoka hapa na Burundi. Hela pale ndo nimetoa huku.
Yaani hapa na Burundi.
Kwa hiyo jiongeze kama nimetoa shilingi ngapi. Mimi waga si sasa hivi mashabiki zangu mimi nikipandisha dau waga wananishushia. Nikisema hao milioni 90 wanakataa. Sasa naongea bukujelo, wewe sema ya kwako sasa kama ni shilingi ngapi?
Unajua nini Lilian Queen? Ya, mimi naelewa ulichokisema, lakini watazamaji wanatamani ufunguke peke yako kwa mdomo wako. Ukisema Bukujelo unamaanisha ni shilingi ngapi?
Amna, mimi sijasema bukujelo. Yaani niseme tu hapa nimetoa kidogo, nimetoa ni kitenge tu bro.
Tenge.
Sijamtolea hela kabisa, maana siku hizi maisha magumu. Kupata buku tu yani mpaka uhangaike hivi. Kwa hiyo nimemtolea tu kitenge fulani hivi, japokuwa akienda hospitalini anajifunga fresh barida. Kama atashonesha sio shida zangu.
Sio shida sana.
Barida.
Ya, kwa haraka haraka kitenge ulichomtolea rafiki yako kiligharimu shilingi ngapi?
Ah, mimi kama sikosei ni dala 3,000 tu.
Dola 3,000.
Kama kaa.
Dola 3,000.
3,000.
Lilian Queen, pesa ipo
Amna, sina mambo mengi. Si unajua rafiki ni rafiki. Rafiki ni mkubwa kuliko ndugu bro.
kubwa.
Kama kaa.
Sasa ukubwa wa rafiki unatoka wapi tena?
Ni kulingana na mi rafiki yangu, mimi naweza nikamwambia shida mbalimbali. Namwambia oya, leo nimekuwa ghetto moja mtatu, miayusho nini nikaliwa mzigo. Sasa hakuna ndugu ambaye anaweza mimi nikaporomoka tu kwa ndugu yangu eti moja mtatu nimelewa mzigo. Yaani inawezekana. So real bro.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba rafiki yako ni mtu ambaye alikuwa anajua mambo yako mengi sana.
Yaani mengi mpaka na mimi yake nilikuwa najua, lakini cha ajabu ya ndoa mimi hata sifagili sikujua, maana mambo mengi si unajua nilikuwa ni City nimerudi kwa sababu sasa hivi ni mgawa hapo nini store moja mtatu.
Oh.
Ndio kama hivyo.
Yeah, big up sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic wa Gas Kusei. Yeah, bado tunaendelea kupiga mastori na Lilian Queen na amekwenda kutueleza mambo mengi kuhusiana na situation ya sherehe ambapo tumemkuta kuna bonge la party, kuna bonge la vibe ambapo wameolewa rafiki yake kipenzi. Ni GKG Professional kwenye mic, nyuma ya kamera ni kwa Director Saki, bila kumsahau One Day. Ndio Lilian Queen, tunatambua Lilian Queen, kama sijakosea siku za hivi karibuni ulipostiwa ndoa njema. Mpaka leo nini kilitokea? Kwa maana bado uko kimya sana kwenye mitandao, bado hujazungumza chochote.
Ah, mimi kiupande wangu niseme kidogo wenyewe yani one day.
Yeah.
Yes.
Ndio mpo kimya, ila mimi sipo kimya kila ukicha, yani interview yangu yani haikosi kupanda. Sasa sijui hapa mmenibahatisha, maana naona masuala ya ndoa njema ishapita. Sasa unaniambia na mimi unanikumbushia kitu ambacho mimi sitakai kukumbuka mambo ambayo yashapita. Kwa hivyo kidogo tunapishana kauli bro.
Oh.
Ndio kama hivyo.
Ndio, na siku hizi tunakuona nyumbani vipi mama? Kulikoni? Mbona bado unatoweka njia panda?
Ya mimi niseme nyumbani nimerudi kitambo, yani kweli niliolewa. Itokea tu from nowhere nikaingia kwenye ndoa moja mbili tatu. Sasa nilivyoingia pale ilikuwa tu yani ya ghafla tu ilitokea mtu mwenyewe. Sasa haiwezekani mtu uolewe kwenye ndoa afu tena yani hauna hisia na ule mume wako. Kwa hivyo mtaishi ndani kama ukaka na dada. Hiyo ni mambo yako really. So really. Sasa mimi nilichofanya, wazazi wakaniambia moja mbili tatu, kama hujaolewa kurizia yako, kama hajakuzalisha vitoto visaba hivi 10, rudi nyumbani. Na nikarudi, na pale nilikuwa fani kilala, kila mtu analala kivyake.
Au sio?
Ni sebleni ya chumbani kama kawa. Ila sema tu watu ni washamba, yani wanakaa mdomo. Hawaamini eti sijui nini na nini, wewe tu Lilian Queen uingie ghetto. Sasa mimi bro, yani nikwambie tu hili jambo, nikiingiaga ghetto kama sitaki sitaki, yani huku mpaka kumeziba, yani unazibaga kabisa, nisikufichi kama kaa.
Au sio? Oh. Ndio Lilian Queen, zipo tetesi za chini kwa chini kwamba Lilian Queen ile ndoa ilikuwa ni ndoa ya yani yale mahusiano yalikuwa ni mahusiano ya kutengeneza. Yani ile ilikuwa ni ndoa kama ya kutengeneza fulani hivi. Wewe kama unalizungumziaje hili swala?
Mimi niseme sio kutengeneza, maana ni tukienda yani kiupande wa kutengeneza ni kama vile ni jaribia CV na so real. Ila mimi niseme sasa hivi mimi niko zangu busy huku na mtoto wa mama mkwe kashanikaa rohoni. Masuala ya ndoa siafika, yani siafagili kwa sasa hivi, maana yani niseme tu maumivu niliyopitia mimi yamenifanya nijifunze yani mengi kabisa brother hapa nilipo, cause inategemeana na maisha. Mimi niseme pale niliingia from nowhere ikatokea, ila sasa hivi mimi zangu masuala hivyo nilikuwa nishasahau, na ndio maana nitangaza kwenye media toka mapema bro. Mimi nikianza ingia kwenye kazi yangu afu nilete na masuala ya ndoa ni kama tunavunjiana heshima bro.
Basi tuachane na ndoa, tuzungumzie swala la kazi. Lilian Queen, vipi kazi zako mpaka sasa hivi umefikia wapi?
Ya mimi niseme kazi ipo, ila naona kwanza sasa hivi nimalizane na masuala ya kiki, maana sasa hivi kiki zimekuwa mengi mtandaoni mpaka kila ikairili. Cause nikimaliza masuala ya kiki moja mbili tatu ndio naweza nikaanza kazi hivi soon.
Na ni kiki ya namna gani hiyo?
Mimi niseme sio shida zangu. Kama ufagili masuala ya kiki mtandaoni utajua mwenyewe. Sijui umenielewa.
Kama nakuelewa fulani hivi. Ya, na sasa hivi kuna vitu ambavyo viko on trend mitandaoni ambavyo Iluxia na Frenxio wanatupiana maneno. Ili swala likoje sister? Tungeomba tuweke wazi kwa maana sisi bado tunaona bado ni vitu vya kigeni. Afu ni vitu ambavyo kama vile hatuvielewi fulani. Wewe ndo muhusika na mlengo ambao hayo maneno yanakuhusu. Kidogo ungetuambia nini kinaendelea mpaka muda huu.
Ya mimi kwanza niseme sorry really. Mambo mengine yani kuna muda nikiafikiria mpaka kichwa kinauma. Bro, ni tukienda kwa upande sijui Ilux, mimi sina mahusiano naye kabisa. Niseme tu ni kiki ambayo anaandaa. Kuna ngoma mimi ni shoot naye. Sasa hiyo ngoma akaona hawezi akaposti tu from nowhere, aposti tu moja mbili tatu, so really. Inabidi kwanza atangulize nini mashabiki. Ili mradi akiposti picha fulani ambayo tulishikwa siku ile ya shooting, akiposti ili mashabiki wakae attention wajue moja mbili tatu Iluxmani anaandaa ngoma na nani na Lilian Queen. Sasa nashangaa kuona maposti eti hivi hivi soon ndoa njema Lilian Queen na Luxmani. Niseme so really. Ila tukienda kwa upande wa Frenxio ndo kama hivyo, mtu wa mamkwe kashanikaa akilini rohoni upo.
Unatuambia Iluxia ana boost kazi yake.
Shida sio kubusti, maana kila mtu na kazi yake bro. Kabla ya kufanya kazi inabidi kwanza ufikirie. Labda akafikiria mpaka apitie kiki kwa Lilian Queen ndo atatoboa nini moja mbili tatu, inategemeana na maisha ya mtu. Kwa hiyo mimi niseme ni kazi yake, siwezi nikamwingilia kivile.
Ili swala la Frenxio likoje nalo?
Ya mimi niseme la Frenxio sio kama lipo really. Maana mimi na Frenxio yani kisema kweli ni wapenzi.
Mapenzi.
Na ni baby wangu kabisa, tena nampenda sana tu, hujui tu.
Na mmeplan nini kwenye mahusiano yenu?
Hivi soon ni ndoa, mtupeni tu macho. Gadi ya kibless moja mbili tatu mtaona mengi kutuhusu.
Hivi soon ndio.
Sijui mmenielewa kama barida.
Ni kama tunakuelewa fulani hivi. Sasa Frenxio alitoa comment gani kukuhusu wewe?
Frenxio alitoa comment yani nzito sana kuhusu kuona posti mimi na Luxmani, ila nilimtuliza maana haiwezekani tu akate tamaa kwa sababu ya mshabiki fulani. Yaani kwenye maisha unaambiwa, yaani usiwe eti mtu sijui mshabiki wako kakuponde tu, we sio mzuri, we mbaya, we mfupi, we nini, na ukate tu tamaa kwenye kazi yako. So really inabidi kwanza, si unaona mtu akikuponda ndio inabidi anakupa yani situation fulani hivi ya kutegemea nini talent yako yani. Yaani kufikia lengo. Sasa mimi nashangaa wasanii wengi kambini, sio tu wasanii, hata si wanasanaa, mwisho wa siku tunaingia hapa yani cha kike. Maana ukipita mtaani utasikia yule mtoto vipi, hajatulia, sijui moja mbili tatu, ana wazazi. Sasa wewe unaongea umenizaa wewe au vipi? Yani tuseme tu nimejizaa peke yangu sasa.
Sasa mimi niseme tu yani shabiki yangu fulani siwezi nikamjibu kulingana na mwanasanaa, kama mwanasanaa anaweza akajibu tu yani comment fulani ya mshabiki wako kwa comment pale moja mtatu ati sijui Lilian Queen hujui kuimba, hujui kufanyaje, na wewe tu ukate tamaa umjibu. So really. Kwa mimi yani kwenye comment kubali mazuri mabaya. Sasa hapa mtaani kama hujaongeleka kibaya, hujakamilika bro. Hujakamilika kabisa. Yani amini nakwambia hujakamilika. Na kwenye haya maisha unaambiwa hivi, ukiwa mkweli siku zote kubali kufanyaje? Yani ukiwa mkweli kubali kusalitiwa. Na siku zote ukiwa mpambanaji kubali kuchukiwa, yani na watu watakuongelea maneno ya aina yoyote, ila mwisho wa siku tu hayo yote maneno yasababishe wewe hapo ulipo upoteze mwelekeo. So really ndio kama hivyo.
Ndio kama hivyo.
Yeah.
Basi mpe Luxian salamu zake basi, mpe salamu zake.
Mimi siwezi nikampa salamu maana ni kazi yake, na mimi Lilian Queen niko hapa kwa ajili ya kupushi watu ambao hawapo sawa kimuziki. Si unaona moja mbili tatu, kwa mfano msanii fulani kazima akipitia kwa Lilian Queen, nataka moja mbili tatu nikuchambe moja mbili tatu ili mimi unipushi. Hapo really nina uwezo mimi nikijisikia mimi Lilian Queen fresh barida nafanyaje, nakimbiza ndinga. Sasa niseme kwa Luximani nilimpush kama mwana sana wangu, ila sikuwa serious kivile tu kuhusiana na jambo sijui eti mimi naye tutakuwa na wapenzi huko baadaye. Sasa nashangaa, ila mimi nimwambie tu ni kazi yake, sitomuingilia sana kivile, ila niseme tu mimi sijapenda, maana ni kama ananiharibia CV. Haiwezekani Lilian Queen huku niwe na Luximani, huku niwe na Frank. Sasa watu wanatazama kwa mtazamo mwingine. Si unajua Abembe gisi walivyo. Wakikuona eti Lilian Queen mtandaoni anagombaniwa sijui na wasanii wa 10, lazima hapo pawe maneno ambayo itaingia kati. Kwa hiyo niseme so really. Sitaongea mengi maana nimeongea mengi sana kivile, ni basi tu. Ila niseme kwa leo kwanza naishi hapa. Sijui umeelewa.
Tumzungumzie Frenxio. Hivi kwa haraka haraka Frenxio ni mtu wa namna gani?
Mimi niseme Frenxio ni mtu ambaye anafanya matukio yake kwa kufikiria.
Ni mtu wa
Yaani kabla ya kutenda jambo anafikiria. Just imagine Frenxio yani hakuangalia ile mazingira Lilian Queen niliingia kwenye ndoa nikatoka. Aliamua tu kupenda wana boga lake lote.
au sio?
Sijui umeelewa. Sasa pale niseme ni mtu tofauti sana maana anafanya jambo kwa kufikiria. Watu wengi walimwambia Frenxio unajua uchukue huyo mtu, akamwambia hamna, mimi nilikuwa na wazumu tu jinsi mnafanya makiki mtandaoni, ila mtoto wa mtu nimemuelewa moja mtatu. Kwa hiyo Frenxio niseme ni mtu mtulivu, anafanya kazi yake kwa kufikiria. So kwamba eti tu anakurupuka huku mimi namponda Lux. Lux kule ndo kwanza ananisifu mimi mke wa Lilian Queen moja mtatu mimi, yani sometimes mimi na yani inaboa bro. Yani aingia hata akilini.
Na tutegemee tukio gani hivi soon kutoka kwako?
Mimi sema mkitegemea sana kuna mambo haya mawili. Lilian Queen ni mpindue Dogo Zuu au Lilian Queen kwa sasa hivi niwe mke wa, yani tuseme mke wa Frenxio kabisa, Mr. Ulimwengu.
Umpindue Dogo Zuu. Unajua bado mpaka hapo sijakuelewa. Funguka, unampinduaje Dogo Zuu na kati Dogo Zuu yupo kwenye Agomen Bebero na wewe upo kwa Frenxio? Unampinduaje?
Ya, mimi niseme tu nitampindua kimaneno, ila mimi siwezi nikaweka public maana ni jambo ambalo nitaka niiweke private, watu wajue tu Lilian Queen mbona ametusua ngoma moja mtatu, ila mimi sitoweka kwanza wazi. Sitaki uniweke public maana najua watu wanawashwa na wanakaa mdomo bro. Kuhusu hiyo swala kwanza kaushia. Sijui umenielewa. Mimi ninachotaka tu kwa sasa hivi nenda tu kwa kufunga kipindi maana koo yangu sasa hivi ishachemka. Moyo unauma. Sijui umenielewa.
Basi mpe hata hai Frenxio huko alipo ajisikie kama kwamba yuko peke yake.
Mimi niseme tu nampenda sana, nampenda sana kabisa. Yaani asisikilize maneno ya watu. Maneno ya watu itasababisha ndoa yetu iende pabaya. Kwa so really asione tu Luximani kaposti picha fulani afu yeye kimuumize. Afu mimi ninavyotambua kama Luximani sasa hivi namuona kama vile mshabiki fulani hivi because nategemeana, niseme tu ndo kama hivyo.
Ndio kama hivyo.
Yeah.
Basi neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online pamoja na mafans kibao ambao wanatazama kwa muda huu.
Ya, mimi niseme nawapendaga kwanza wanaonipenda. Wasionipenda kazi wanayo. Kama kunichukia dawa basi endeleeni kunywa dozi upo. Mimi nawapimia maji. Na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kupata new update za One Day Yes TV online. Kama kawa nimemaliza.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional, kwenye mic wa Gasco Say. Nyuma ya kamera ni kwa director Saka anazidi kuwakilisha, bila kusahau One Way from America. Leo kwenye exclusive interview nilikuwa na bimdada Lilian Queen na amefunguka mengi sana. Tumekwenda kuyajua mambo yote ambayo tulikuwa tuyajui, na amefunguka kuhusiana na mahusiano yake na Frenxio, na amefunguka kwamba Eluxian ila alikuwa ana boost kazi yake kutoka kwa Lilian Queen, kwa sababu Lilian Queen ni moja kati ya madada ambao ni ma superstar, ni watu ambao wanatambulika kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, WhatsApp, kote huko wanateleza Lilian Queen. Na sina mengi ya ziada, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.